Kikundi cha Don't Take.
Naam,
Mnapatiwa kandarasi sasa.
naam. So
Tenda.
Na wale ambao walikuwa wanawapatia kandarasi hizo walikuwa kina nani?
cha kushangaza ambacho kitawashangaza, kuna wanasiasa, kuna wanamuziki, kuna wafanyibiashara maarufu. So unajua hawa watu
Nilikuwa nangoja useme kuna wanahabari.
Wanahabari wako pia.
tunashukuru Mungu ni hali ya kule.
Utalinganisha jua la Mombasa na huku na hapa Nairobi unasemaje?
Ati jua kidogo. Hapa inatua, huko ni kidogo.
Nakwambia.
Wajua Mombasa tumezoea jua la kule.
Kweli.
Naam, huku angalau tu kidogo ikiingia jioni baridi pia inaingia.
Haya. Tunalia kweli, Mwenyezi Mungu ako fair kwetu, anatujali.
Ni kweli kabisa. Amen.
Sasa kidogo nakupa nafasi ujitambulishe kwa msikilizaji ndio tuingie kwenye kazi.
Kwa majina naitwa Steven Odhiambo, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amina.
Na mimi ni kijana ambaye natoka sehemu ambayo inaitwa Migori, hapo ndo mahali ambapo nimezaliwa na nikakuwa kidogo.
Yes. Unajua ukisema hivyo jamani, watu wanashangaa, ai!
Na iko Kiswahili wala na hii ni uongo mtupu.
Nasema ati Migori huyo.
Na sababu huko utapata mtu na sasa lewa Migori, na sasa hizi huko, na sasa somea.
Napanda kuku, napanda nini?
Nafikiri ni vile ambavyo siku wakati nikizaliwa, wakati tulipoondoka sasa, wazazi wakafanya uamuzi kuja kutafuta riziki yao kwenye sehemu ambayo tuko sasa ambapo ni Mombasa.
Yes. Yes. Mombasa.
Hapo ndo mahali ambapo nimelelewa na mpaka tukawa watu wazima kama hivi. Na nafikiri hichi Kiswahili kimetokea kule.
Yes. Nadhani pia, naona pia.
Naam.
Lakini hata kusema hivyo, mtu kama Pablo hapo amekaa kando yako, amekaa Mombasa, lakini akiongea, akizungumza unasikia ni kile Kiswahili tu cha Kabras.
Mhm.
Kuna ule ndugu yetu mwingine yeye alizaliwa Mombasa, akahamia wapi? Akasahau mpaka Kiswahili.
Akasema akarudi sasa, alizaliwa Mombasa,
Yes.
Mm.
mama alikuwa nini?
Nigeria.
Nigeria. Wakaenda wakarudi nyumbani kule Ujaluoni.
Yes.
Sasa Kiswahili chote kikaisha.
Kikamezwa.
Kinapotea.
Yes.
Mm.
So ukasomea wapi, Steve?
Darasa langu la kwanza mpaka darasa la nane nimesomea shule ambayo inaitwa Mujabu Primary hapo Mombasa, na baada ya pale nafikiri hapo ndio utukutu pia ukaanza.
Yes. Yes.
Wazazi wakaona hawawezi kuendelea kunilea pale Mombasa, na pia kulingana na ile environment ambayo pia walikuwa wananilea nayo na wenzangu pia wadogo.
Yes.
So ikabidi wazazi wachukue hatua moja kwa moja wakanipeleka mpaka nyumbani ambapo ni Migori.
Ukasafirishwa sasa Migori sasa.
Nikaanza kidato changu cha kwanza kule, ama niendeleze masomo yangu ya shule ya tuseme ya upili.
Yes.
Naam, Migori sasa.
Kule Migori sasa.
So kule ndo nikaenda nikaanza maisha nikiwa niko na nyanya pale, na maisha yangu yakaendelea mpaka ikafikia mahali nikamaliza shule nikiwa niko kule kule mpaka ya kidato cha nne nilipomaliza.
Ukiwa Migori.
Naam. So labda nichukue nafasi kuanza historia yangu na historia yangu ya uhalifu, mahali ambapo uhalifu wangu ulianza.
Yes.
Maana wengi wameisikia, lakini kuna wale ambao wanataka kuisikia kwa tuseme kwa uwazi zaidi.
Kwa uwazi zaidi.
Naam.
Wapo uhalifu ulianzia muda gani sasa? Kwa sababu umesimulia vizuri ulivyotoka, ulivyosafirishwa hadi kule ushago nyumbani.
Mhm. Naam, nyumbani.
Ukasomea sasa ile, ukaingia sekondari, ukamaliza mpaka form 4.
Mhm. Naam.
So na unasema kwamba ulipoingia sasa form 1 sasa ndio ukaanza utukutu.
Naam, kabisa.
Yes. Sasa utukutu ulikujaje sasa ukaingia sasa kwenye crime sasa?
Nafikiria tuseme ni hali ya maisha ya uchochole vile ambavyo tulikuwa tunaishi pale na nyanya. Manake mimi ni kijana ama mtoto ambaye amelelewa na malezi ya nyanya, na mazingira pale nyumbani hapo mwanzo hayakuwa mazuri kwa ule ukweli.
Yes. Yes.
So hata kwa kusoma kwangu hakukukuwa yani kwa njia nyingine ambayo ni nzuri, hata kulikuwa na shida mbalimbali ya kwa kulipa karo na nini na nini.
Yes. Yes.
So yale maisha magumu ambayo tulikuwa tunaishi yalinipelekea mpaka nikaingia kwenye uhalifu ama kujitosa kwenye hali ya uhalifu na kushikana na vijana pale nyumbani ya Migori.
Yes. Kule Migori sasa.
Lakini hii roho ya uhalifu hasa nafikiri ilianza wakati nilipokuwa mdogo, wakati nafikiri nikiwa nikimaliza darasa langu la nane nikiwa niko Mombasa.
Yes.
So wakati tukiendelea na maisha tukiwa pale nyumbani bara sasa, Na nyanya.
Hebu ngoja kabla tuende bara, turudi Mombasa.
Naam, naam. Aha.
Wakati unasema kwamba roho hiyo ya uhalifu ilianza pale.
Mhm.
Ni matendo gani ama mambo gani ulikuwa unafanya ambayo inaweza ashiria kwamba ulianza uhalifu wakati huo?
Okay, mara nyingi sana tulikuwa tukienda hizi zinaitwa disco vumbi ama hizi disco matanga.
Mhm. Yes. Disco matanga hizo. Mhm.
So tulikuwa tukienda huko mara nyingi sana kulikuwa kuna hivi kama vita vita.
Mhm. Yes.
Unapata hawa mateja, nafikiri unawajua mateja pale Mombasa wako wengi sana.
Mhm. Mateja. Yes. Mhm.
So unapata kuna vita vimetokea tu, alafu wewe mwenyewe inabidi ujipate kwenye vita kama hivyo, na unapata uko na vijana ya group fulani kutoka mtaa ambao wewe umetoka na mko nao pamoja.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mnawakilisha pale.
Yeah, so ukiona mwenzako anatakiwa, wewe mwenyewe inabidi pia ufanye nini?
Uingilie.
Ureact. Yeah.
Mm.
So utukutu kaanza pale na mpaka ilifika muda, sikufichi, ilifika muda mpaka nilichora tattoo ya kikundi ambacho nilikuwa nimekianzisha pale Mombasa kwenye mkono.
Yes.
Nafikiri hata unaweza kuona kwenye mkono wangu.
Wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa kikundi.
Ya hichi kikundi kilikuwa kinaitwa Don't Take. Don't Take inajulikana sana Mombasa na imejulikana, ni kikundi cha uhalifu ambacho hapo mwanzo kimesumbua sana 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 sehemu ya Changamwe.
Don't take.
Don't Take.
Mlikuwa mna don't take nini?
Sasa Don't Take iko Don't Take iko na maana yake.
Don't take it personal.
Mhm.
Mimi sasa wakati nilipokuwa kwenye uhalifu, kuchukua, hiyo ni lugha ya Mombasa, ni sawasawa na kusema nimemwibia mtu.
Yes. Yes.
Ukisikia mtu asema ule alinichukulia, hiyo yamaanisha alimuibia.
Alimuibia.
Naam.
Mhm.
So hichi kikundi wakati kilikuwa kinaanza ama wakati nilipokuwa nakianzisha mtaani pale, nilianzisha hichi kikundi kwa tuseme kwa sababu ya visa vya uhalifu ambavyo vilikuwa vinafanyika pale.
Mhm. Mhm. Don't take. Mhm. Mhm.
So unapata area fulani ama team fulani ama gang fulani imetokea kwenye mtaa fulani inakuja kutekeleza uhalifu kwenye mtaa wetu.
Mhm. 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 Mtaa wenu.
So sisi hichi kikundi tulikuwa na nguvu ya kujua kama kuna uhalifu fulani umefanyika mahali, hata kama yes, si sisi, lakini unapata sisi tulikuwa na nguvu za kujua ni watu fulani wametekeleza uhalifu.
Si sisi. Mhm. Mhm. Mhm.
So sisi nguvu yetu ama kazi yetu ilikuwa ni kuwafuata wale watu na kuchukua zile mali ama chochote kile ambacho itakuwa imesemekana wamefanya nini, wameiba.
Mhm. Umechukua. Mhm.
So usichukue. So ikakuja mpaka ndio nikatengeneza timu ambayo inaitwa Usichukue, Don't Take.
Usichukue, don't take. Aha.
So in English sasa.
Mhm.
So Don't Take ikawa sasa hatuchukui pale mtaani, but baadaye ilikuja ikageuka.
Mhm. Mkaanza kuchukua sasa to take.
Sasa ikawa sasa ni don't take but we take. Naam. So nafikiri hizo ndo baadhi ya tuseme tabia ambazo wazazi walipoona wakaamua nisafirishwe nipeleke wapi?
Mhm.
Nyumbani.
Pelekwe bara.
So pale nyumbani, kumbuka nimetoka Mombasa na ile ile roho ya uhalifu.
Mhm.
Nilipofika pale nyumbani na naam, nimepelekwa bara sasa.
Huku Mombasa umeacha genge. Sasa umepelekwa bara sasa. Mhm.
Nyumbani pale bara ile ile roho iko, lakini sasa unajua pia hauwezi yani kuionyesha pale moja kwa moja, manake yale ni mazingira tofauti.
Mhm. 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 Yes.
So wakati nikiendelea na shule yangu ya upili ama hali yangu ya masomo, kumbe pia kulikuwa na vijana ambao wako na hizo tabia pale pale shuleni.
Mhm. Mhm.
So tukaanza kushikana nao. Ilifika muda mpaka tukaanza wizi wa mabavu kutumia njia ya mapikipiki na kupora maduka hata M-Pesa saa zingine.
Mhm.
Nafikiri nikielezea tukio la kwanza ambalo nililipora, tuseme ama tulitekeleza uhalifu ni kwenye ni njia ya M-Pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nafikiri huo mfumo nauona, yani ama hiyo tabia naiona sahihi.
Waiona sana sasa hivi.
Naiona sahihi sana manake
Mhm. Nyinyi ndio mlikuwa waanzilishi, waasisi.
kabisa.
Mhm.
So ilikuwa ni hii design ya inaitwa M-Pesa edit.
Mhm.
Yeah. Kuna vile unafanya, una edit ile message.
Mhm.
Ukisha edit kuna vile ambavyo message itarudi kwa yule mwenye M-Pesa pale, na kulingana vile ambavyo una uzoefu wa kutoa pesa pale mahali.
Mhm. Mhm.
So hicho ndo kitu yani tukio langu la kwanza la kutekeleza uhalifu kwa njia hiyo ya M-Pesa.
Mhm.
Na itashangaza kuwa ilifanyika mpaka nikashikwa, lakini Hawa maafisa ama hawa watu hawakuweza kugundua kama ni ukweli kuwa ni mimi ama si mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hapo sasa nafikiri hii roho ya uhalifu ikawa iko juu zaidi, manake yeye sasa naona sijashikwa, naona niko na akili sana zaidi, mjanja.
Ikakita sasa, ikashika kabisa ndani yako. Unajua nawe mjanja sana. So ukatoka kwa M-Pesa ukaingia kwa
So nilipotoka kwenye Mpesa ikawa sasa uhalifu ambao tulikuwa tunauendeleza ni sasa ni ule uwivu wa kimabavu.
Mhm.
Yoyote ule ambaye tutakayepatana naye muda huo, labda ni usiku, wengi karibia fikiri karibia 10, 11.
Mlikuwa vijana wangapi wakati huo? Mhm. Mhm.
Na ukiangalia sote tulikuwa vijana wa shule.
Yes.
So ni jambo ambalo hata ilikuja ikashtua wazazi wangu baadaye sasa, wakati sasa nikibadilisha mienendo na kuokoka, kuwa hata wakati nikitoroka pale nyumbani usiku, manake mara nyingi unajua nilikuwa na yaani inafika muda mpaka nitoroke nyumbani, nimfungie nyanya, nimwache hapo usiku nitoroke.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Uende kazi. Mhm.
So wenzangu walikuwa wananingojea kule, tuende kutekeleza uhalifu. Ikifika muda fulani mimi ni sneak mpaka kwenye chumba cha nyanya mahali ambapo tulikuwa tunapumzika naye, nirudi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Asubuhi nafaa kwenda shuleni.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So maisha yaliendelea hivyo, ikaendelea, though hakuna chochote kile ambacho kilibadilika, manake siku zote haramu huwa hailipi.
Mhm. Kweli haramu hailipi.
Haramu hailipi.
Mhm.
Maana bado ilinisukuma mpaka ilifika mahali ikawa sasa tunalimia watu ili ndo sisi tule, mimi na nyanya.
Mhm.
Yani tuseme
Na muda huo wote wazazi wako walikuwa pwani?
ndio walikuwa kwa pwani.
Hawakujua hali ilikuwa ngumu?
Walikuwa wanajua vizuri sana. So unajua pia hao pia walikuwa kwenye hali ya kuhangaika, mzee anahangaika, mama nakumbuka muda huo akipika vyakula.
Ah. Mhm.
Tuseme vile tuseme kama chapati, mahamri nini na mbaazi.
Yes, yes, yes.
Viazi karai.
Mhm.
Ni hizo chapati tu na nini. So yeye aking'ang'ana huku, baba pia anang'ang'ana, lakini sasa maisha yakawa yako magumu zaidi.
Mhm. Yes.
Saa zingine tunaenda tunafanya huu uhalifu ama tunaenda mahali tunachora mishoni ya kwenda kupora, lakini unapata hatufanikiwi.
Yes. Mhm. Mlikuwa mnafeli?
Unaona? Yes, ilikuwa inafanyika.
Ehe. Yes.
So mpaka nikamaliza kidato changu cha 4 kwenye hii hali bila wazazi wangu kujua.
Kwamba wewe ulikuwa mhalifu tajika sana.
Yes, hakuna yote ambaye alijua.
Hebu tupate break. Tunarudi msikilizaji, tunazungumza na Steve Odhiambo ambaye anatusimulia kuhusu maisha yake wakati ambao anasema kwamba alikuwa katika maisha ya ulimwengu. Yes, ulimwenguni.
Yes.
Unaelewa. Kwa hivyo sema nasi kwa watoto 106 ama kwa
Alikuwa anaitwa Pablo.
Namaliza kidato changu cha 4 pale nyumbani bila hata wazazi kujua kile ambacho kwa kinatandika.
Mm. Mm.
Manake kuna hizo habari tuseme kama kwa kushikwa kwangu, lakini hawakujua.
Mm.
Unaona? So wakati nikianza maisha yangu pale Mombasa baada ya kidato changu cha 4, nilianza tu maisha kama binadamu wa kawaida ama kama kijana fulani yoyote tu ambaye angeweza kutoka huku nje na kuanza kupambana na maisha ama kukabiliana na maisha ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nikiwa kama firstborn pale nyumbani, nikaanza hustle zangu tu za kawaida, nimefanya mpaka sogi, nimefanya mpaka inaitwaje, security gateman.
Mm. Sogi ndio nini?
Sogi ni hawa watu wa kubeba magunia magunia na kuload tuseme magari ama container.
Mhm, mhm, mhm. Aha. Mhm. Hizi sasa ukiwa Mombasa ama ukiwa hapa Migori?
Nikiwa Mombasa sasa.
Yes. Ulimaliza shule ushatoka Mombasa Migori sasa.
Migori ishatoka. Naam. Yes kabisa.
Mhm.
So hali pale maisha bado hayakuwa mazuri, manake hata mama nilimpata bado akiendelea na biashara yake ambayo naam, mzee pia vile vile.
Mhm. Akipambana. Mhm.
So mimi nikiwa ni tegemeo pale nyumbani kama kijana mkubwa, nikaendelea na maisha kung'ang'ana ili pia nizidi kusaidia wazazi na pia kusaidia ndugu zangu ambao walikuwa wananifuata nyuma.
Mhm. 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 Mhm.
So kumbuka nimetoka nyumbani na ile roho ya uhalifu ndani yangu.
Yes.
Unaona? Na wazazi hawajui chochote.
Mhm.
So maisha yangu ya uhalifu ikawa iko juu zaidi.
Ukarudi tena.
Naam.
Mhm.
So nikatengeza kikundi tena.
Mhm.
Hii Don't Take sasa.
Yes.
Sasa Don't Take ikawa ni Don't Take kweli.
Eh.
So ilifikia mahali mpaka nikawa niko most wanted Changamwe na vituo tofauti tofauti Vya polisi pale Magongo.
Ya polisi.
Sana sana Magongo.
Sasa ulivyorudi na Don't Take awamu ya pili ikawa sasa ni sugu kabisa.
Yes, ni sugu kabisa.
Mhm.
Maanake sasa ilikuwa inatubidi
Sugu na amesoma.
Mhm.
Amemaliza secondary.
Nimemaliza high school.
na nimemaliza shule.
Mhm.
So wakati nilipoingia kule pia na njia ya uhalifu, mara nyingi nilikuwa nafanya kazi na hawa wanaitwa ma brokers, mabroker.
Mhm.
So katika hichi kikundi kile ambacho tulikuwa tunafanya ni kama kuna mahali tumeiba ama kama kuna mahali tumepora mali fulani, tuseme labda ma TV nini na tuseme labda simu kwa maduka masimu.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
So ilikuwa inatubidi mpaka tuwauzie mabroker. Manake sasa mimi kimimi sasa na hichi kikundi changu tulikuwa tunataka, yaani tuseme kama tunafanya biashara na mabrokers tunawauzia kwa pamoja.
Mhm. Kwa pamoja.
Manake unajua broker ni mtu wa kuchukua mali kama zile kwa pamoja.
Mhm.
So sisi hatukuwa tuuzi tuseme mtaani mtaani moja moja, hapana.
Ati TV moja, redio moja. Mhm.
So nikawa bado niko wanted pale mtaani, sikufichi mpaka sasa ikawa natafutwa sasa mpaka wazazi wakaanza kuhangaishwa na ma DCI mara nyingi sana sana sana, mpaka ilifika mpaka mama akawa wazimu kwa ajili ya mambo ambayo alikuwa yanafanyika.
Mhm. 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 Mhm.
Mzee naye ilibidi mpaka hata inaitwaje
Pressure.
pressure ikamwingia, stroke pia, unaona.
Mhm. Mhm.
So katika hii harakati ya uhalifu ilinisukuma mpaka nikaanza kutoroka.
Mhm.
So siwezi kukaa mahali pamoja, maanake nilikuwa nahofia maisha yangu.
Pamoja, yeah. Mhm.
Na ama brokers nilikuwa nafanya nao kazi, wengi wao walikuwa na silaha kama bunduki, unaona. Na mimi muda huo natumia silaha za kawaida kama mapanga, chuma na tuseme silaha zingine tofauti tofauti nikiwa na wenzangu.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
So katika hichi kikundi ilifika mahali wenzangu wakaanza kuuawa na kuuliwa na kupigwa risasi wengi sana,
Mhm. Yes.
wakati nikiwa niko most wanted bado.
Mhm.
Nakumbuka kuna sehemu fulani tulikuwa tumeenda kupora ama tulikuwa tumeenda kutekeleza uhalifu.
Mhm.
Baada ya kumaliza uhalifu, kumbe pale mahali tulikuwa tumechukuliwa, kuna CCTV zilikuwa zimetuchukua pale mahali.
Mhm. Mhm.
Sasa bila sisi kujua, manake ilikuwa ni usiku, unaona.
Kujua kuwa mnanaswa hapa. Mhm.
So kumbe zile picha zilisambaa kwenye mitandao mpaka zikafika kwenye vituo vya mapolisi.
Mhm.
Sana sana hapo nani hapo hapo Changamwe.
Changamwe.
So ilifikia mahali sasa mpaka picha zangu zikawekwa mtaani mpaka walikuwa wanalipa watu mara nyingi sana, mpaka wenzangu ambao nimelelewa nao pale mtaani, mpaka hata wazee wa mtaa hawa masungusungu wengi.
Zimewekwa wazi. Mhm. Mhm. Mhm.
So ikawa mimi ni shoot to kill target hapo ndani ya Magongo.
Mhm.
So mimi katika ile hali, manake nilikuwa nahofia maisha yangu, na hao ambao ninawafanya kazi kama mabrokers wako na silaha ambazo ziko na nguvu zaidi kama bunduki.
Mhm. Yes.
So mimi pia nikatamani pia niwe na yangu, naam, niwe na nguvu zaidi katika hichi kikundi changu.
Mhm. Uwe na bunduki pia, uwe na nguvu zaidi. Mhm. Yes.
So my sister ama dadangu,
Mhm.
ilifika muda mpaka ilibidi nisafiri north part of Kenya, Wajir, kwenda kutafuta silaha ya hii bunduki.
Mhm.
Nilivuka mpaka boda na hawa wenzangu hawa watu ambao tuko nao na hawa ambao walikuwa wako na nini, wako na uzoefu.
Don't take wenzako. Mhm. Yes.
Maana mimi unajua mimi sikuwa najua hizi process zote za kufanya mambo kama haya.
Mhm. Mhm. So process ilikuwa ipi?
Labda nitabana bana kwingine manake najua ni nani ambayo nasema.
Mhm. Nimegundua pia umebanabana sana. Mhm.
So nitaelezea manake nimekuwa nikielezea sehemu nyingi sana.
Yes. Mhm.
So pale kwanza nitatangulia kusema kuna maafisa mapolisi huku nje ambao ni wazuri, wanatumikia Kenya yetu kwa njia ambao ni nzuri.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya wengine ambao wanakiuka sheria kwa kukula na hawa ambao ni yes, yes, naam, wako.
Mhm. Wanafaa wao wanawatafuta wahalifu hawa. Mhm.
Nafikiri mmekuwa ukisikia nani story kama hizo.
Kweli kweli, stories zimekuwa. Mhm.
So unapata hata mimi mwenyewe kwa ule ukweli mdaoni nilishtuka kuona wanajuana au wenzangu wanajuana nao, maanake wale wako na uzoefu wa kufanya vitu kama vile.
Ulishtuka kuona kwamba kumbe polisi ndio wana. Mm. Yes.
So tukavuka mpaka mpaka, tukaenda tukapatana na huyu bwana ambaye alikuwa tuuzie silaha.
Mm. Mhm.
Na kufika pale tuliagizwa kwanza tukae pale kwa muda kwanza kwa kusoma, manake ni baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye serikali, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pia ina sheria yake kupewa hii silaha
Mhm.
kulingana na sasa vile ambavyo sasa utainunua we mwenyewe, unaona.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwanza lazima uwe wewe ni yani wewe wako na uaminifu na wewe kwa ule ujanja ambao tuseme uko nao, manake hawezi kumuuzia mtu hivi hivi tu ama mjinga mjinga tu.
Mtu yeyote hivi ati so general leo ameenda kunataka kununua silaha na apatiwe silaha. Pablo hapa amejishasha, hapa amejiga waifu, mimi nitapata gari. Na amevuka ameenda kuchukua gari. Umekuja kuhangaisha watu mtaani.
So lazima uwe uko na watu ambao wanakuwakilisha pale na watu ambao wako na uzoefu ambao pia wale watu wanawaamini.
Mm. So wanazungumza kwa niaba yako.
Yes.
Mhm.
So tukafika pale tukabadilishana, hao ni fedha na sisi silaha, na zile mbegu ziko na bei yake, kuna vile ambavyo zinauzwa, na silaha pia inategemea unataka silaha aina gani.
Mhm. Mhm. Yes.
Kuna aina nyingi sana za bunduki, nafikiri unazijua.
Mhm.
So mimi kama mimi na kulingana na pia kile ambacho nilikuwa nakitaka, nilichukua tu Seska, inaitwa 17 Men Down.
Mhm. Yes. Mnayo unaijua eh?
Sasa naijua,
Mhm.
17 Men Down.
naifahamu sana Seska.
Mhm. Yes.
Naam. So hiyo ndo silaha ambayo sasa nikawa nimejiamini nayo.
Yes.
Kakaa pale nikaonyeshwa vile ambavyo nafaa kuitumia na kila kitu.
Mhm.
Kamaliza, nafikiri tulikaa pale kwa muda.
Mhm. Muda upi hivi?
Na takriban nafikiri ilikuwa ni wiki moja hivi nafikiri, naam.
Mhm.
Tukamaliza shughuli zote, tukarudi tena.
Mhm.
Mlichukua ngapi huko?
Nini? Kuchukua nini?
Silaha.
Ni moja tu.
Mhm.
Maanake mimi ndo nilikuwa niko na haja nayo.
Okay.
Mhm.
Unaona? So tulipotoka pale, kituo cha kwanza ama sehemu ya kwanza kutekeleza uhalifu ilikuwa ni Nairobi.
Mhm. Mhm.
Na nakumbuka hapo ndo pia ambapo tulipoteza mwenzetu kwa mara yangu ya kwanza na
Kutumia bunduki.
kutumia bunduki.
Mhm.
Hii ndo mara yangu ya kwanza. So huu uhalifu ukaendelea mpaka tukaingia kwenye mambo ya kishirikina. Nafikiri mara nyingi sana umesikia watoto wakitolewa macho, umesikia mili zikipatikana kwenye mito zikielea. Nafikiri umesikia hivyo. Na hata hivi juzi.
Mhm. Kusikia tumesikia.
Naam. So ilifika mahali baadhi ya watu ambao tulikuwa tunafanya nao huu uhalifu,
Mhm.
ilifikia mahali wakataka kunihusisha na mambo kama haya ya kishirikina, ambao useme ni ya cult ama mnaita kama nini, inaitwaje, Freemason issues.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Lakini sisi kwa kuwa tulikuwa kikundi cha uhalifu, sasa sisi ilikuwa ni kuchukuliwa tu na kutafuta mili ama kutafuta binadamu, na pia iko na masharti yake pale.
Mhm. Mhm. So mkichukuliwa mlikuwa mnachukuliwa kama kikundi cha Don't Take.
Naam.
Mnapatiwa kandarasi sasa.
Naam. So
Tenda.
Na wale ambao walikuwa wanawapatia kandarasi hizo walikuwa kina nani?
cha kushangaza ambacho kitawashangaza, kuna wanasiasa, kuna wanamuziki, kuna wafanyibiashara maarufu.
Mm.
So unajua hawa watu
Nilikuwa nangoja useme kuna wanahabari.
Wanahabari wako pia.
wako
Karibu niseme blood of Jesus.
unajua
Kama kuna wanamuziki, wanahabari huwezi kosa tena.
hawana nguvu. Unaona kama ndugu yangu hapa na wewe hapa, nyinyi ni watu maarufu kwa nje, mnajulikana, mnataka nyota ya kupaa zaidi.
Mhm. Mhm. Kweli.
Twende wapi?
kwa njia ya kushirikina.
Tukatangaze wapi? Mars ama Venus ama Jupiter?
Labda BBC, labda kama wenzenu ambao wametangulia kule.
Sasa kama unajulikana Kenya, sasa unataka kutangaza tena uende wapi jamani?
So ni kwa watu ambao wako na fikra potovu kama hizo. Unaona?
Mtu anataka kung'arisha nyota
So basi
Umaarufu zaidi.
ing'ae zaidi.
kwa njia ya kishirikina. So hawana nguvu za kuingia mtaani ama za kuingia mausiku na kuhangaika sijui kutafuta watu na kufanya huo uchafu mzima.
Jesus.
Wanatumia vikundi vya uhalifu. Wanawalipa, tafuta mtoto wa umri fulani, yani kulingana na sheria za pale ambao vile ambavyo.
Sasa hapa hebu tuambie, tueleze kuhusu kisa kimoja tu.
Naam. Okay, nashukuru Mungu pia mimi kwanza, maana sijawahi kuhusika, lakini ni tukio, nafikiri ni tukio moja ambao mimi mwenyewe nilishuhudia na macho yangu ikifanyika, wenzangu ambao hao nilikuwa na nimetangulia kusema walikuwa wanataka kuniingiza kwa undani na
Ingiza kwenye huo ushirikina. So walifanya nini?
So nilishuhudia wakinyofoa nyofua sehemu za mwili za mtoto
Akiwa hai ama akiwa
akiwa yuko hai. Hiyo ndio sheria ya huo uchafu, unaona?
ulisikia tena hizo viungo, nasikia tena uking'oa mtu akiwa hai.
Wewe ndo unahojiwa hapa ni yanga mjia.
Wacha nikwambie wewe, na siku moja utaniji kupea story yangu hapa wewe.
Wacha nikwambie, sitaki unipee story yako.
Unataka karibu kutoroka hapa sasa hivi.
Leave me alone, eh? Karibu endelee jamani.
Najua mnashtuka.
Sasa ndio unaona sasa mguu imeanza hapa, unaona ni mwoga huyu. Mwoga kama kuku.
Yesu alitutoa huko. So wakati niliona sasa hivi visa vimekuwa vingi, na hata mimi mwenyewe kwanza nikianza na mimi mwenyewe, mimi ni binadamu wa kawaida, na mara nyingi sikuwa napenda kutumia tuseme vileo fulani ama tuseme miadarati kwa wingi, lakini nilikuwa natumia miadarati, baadhi ya miadarati mingine kama pombe, muguka nimekula sana, bangi pia nimevuta.
Yeah. Bangi.
So unaona kazi kama zile pia huwezi fanya kama naam.
Bila mambo kama yale.
So nilipoona haziendani na vile ambavyo mimi mwenyewe nataka na kulingana na mazingira, nikaamua nijitoe na niendelee na uhalifu wangu wa kawaida.
Ule uhalifu wa kawaida, ile wizi tu wa kawaida, kuiba TV, kuiba pesa.
Naam, wa kawaida. Kweli, manake wengi wamejifaidisha wakati tulikuwa kwenye hiyo njia, na wengi pia wamepoteza maisha yao kwa njia moja ama nyingine, unaona.
Yeah.
So labda niende moja kwa moja, kuna kisa fulani ambacho nafikiri kilikuwa ni kisa changu cha mwisho cha kutekeleza uhalifu kabla kuokoka kwangu ama kubadilika kwangu.
Yes.
Kuna muda fulani tulikuwa tumeenda kuchukua mwili wa binadamu.
Upeleke wapi?
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amemuua mke wake kwa nyumba. Imagine. Ameua mke wake kwa nyumba. Sasa sisi tulikuwa twende tukachukua ule mwili tukafanya nini? Tukaficha evidence.
Mkautupe.
Tukautupe. So huyu ni mwenzangu ambaye alikuwa ameniita kati hiyo kazi.
Alipata hiyo kazi, akakuita kwenye hiyo kazi.
So akaamua niite. Manake ilipata pia muda huo nimeanza kuchoka na hii hali. Nimeanza kuchoka na mambo ya uhalifu, manake wengi walikuwa wanakufa. Huku mtaani natafutwa, wazazi wanahangaishwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika hapo nyuma. Unaona? So wakati tukienda kuchukua huu mwili, kabla tufike, tulikuwa tumeshaelekezwa, mimi nimeshapokezwa pesa, mwenzangu yuko mbele yangu. So nikasikia sauti nyuma, simameni hapo, mkikosa kusimama tunawapiga risasi. Kumbe huyu mwenzangu na ule mtaa ambao tulikuwa tumeenda kufanya yale mambo, alikuwa yuko wanted, most wanted.
Pia unatafutwa.
Yeye yatafutwa pia yeye kwa ukubwa zaidi. So yeye kwa ile sasa, kwa ile tuseme katika ile harakati ama katika ile situation, yeye moja kwa moja akatoa mapanga akataka kupambana na wale nafikiri kwa maafisa wa polisi walikuwa wamevaa nguo civilian.
Kushtuka ile. Yeah.
Kabla hatajawafikia risasi zikamiminika.
Shapigwa risasi.
Na hapo ndo nilipata injury ya risasi pia mimi moja kwenye mguu. Hapo hapo nikaamua nikimbie na niokoe maisha yangu. Na moja kwa moja nikafanya juu chini.
Nikasafiri nikatoroka mpaka Arusha kwa miaka 3 nikiwa niko Arusha.
Ukakaa Arusha miaka 3.
Miaka 3 niko missing.
Sasa uko missing sasa. Hawajui uliko.
Hawajui mahali ambapo ndiko. Serikali Mombasa natafutwa. Naona?
Arusha bado ulikuwa na seska yako ama?
Seska uliacha wapi?
Nilikuwa niko nayo. Unaona?
Huko hukufanya biashara huko.
Sasa kule unajua sasa ni ile sasa nimeenda kule kujiita mkutano na kujiuliza nafanya nini. Maana ilifika mahali mpaka nikaanza kujihukumu.
Yes.
Nikaanza kutoa machozi mimi mwenyewe hata kulia. Maanake sikuona faida yake.
Yes.
Tumefanya uhalifu kwa kiwango kikubwa lakini haikunisaidia.
Haikusaidia.
Haijasaidia wazazi wangu, haijanisaidia mimi mwenyewe.
Yes.
Na hasara nyingi ya watu ambao waliumia. Unaona? So pale nikakaa miaka 3, 4, miaka 5 nikiwa niko nyumbani pale Migori. Kakaa pale moja kwa moja nafikiri sikumaliza muda, baada ya mwaka mmoja nikaja moja kwa moja mpaka Mombasa. Mombasa nikakaa, bado nikawa niko most wanted, lakini unajua siwezi tembea mchana, siwezi tembea hata usiku, nilikuwa sina uwezo wa kutembea.
Wewe sasa ni ndege wa usiku.
Naam. So nilitafuta njia nyingi sana, hata nilitafuta biashara zingine za kawaida nijihusishe, ndio ili niachane na nini na uhalifu.
Na uhalifu.
Lakini haikuwezekana.
Ukarudi tena kwa uhalifu.
Sikurudi kwenye uhalifu. Sikurudi kwenye uhalifu.
Umesema haikuwezekana.
Haikuwezekana maanake unajua shetani akikuweka mtumwa wake, kumwacha inakuwa ngumu.
Ako na wewe hapo kwa hapa sambamba.
Sasa mimi kwa uelewa wangu wa sasa kama seme Mkristo. So pale nikiwa niko Mombasa, wazazi hawajui katika hiyo miaka yote niko wapi. Serikali ni kama wananitafuta mpaka sasa imefika mahali wameanza hata kuchoka. Unaona? So katika akili zao ni kama wakawa wamefikiria labda sasa wamefikiria labda tuseme labda katika kituo moja ama nilipigwa risasi, unaona?
Wakawa wamekuacha sasa, wamekusahau sasa. Ulipigwa risasi, umeshatuondokea, ametupunguzia gharama.
Naam. So nikiwa niko Mombasa nikatamani nifikie wazazi wangu.
Yes.
Nikatafuta vijana fulani ambao walikuwa kwa karibu na mimi, nikatafuta na nikazungumza nao, nikawaambia wafikie wazazi wangu. Nikafikia wazazi wangu moja kwa moja na nikazungumza nao, hata walishtuka.
Haya basi, ndo hali ilivyo msikilizaji.
Naam.
Alhamisi ambayo inakuja bila shaka tutazungumza katika awamu ya pili ya story yake Steve Odhiambo.
Amen.
Umesikia hapo tulipofika, alifikia wazazi.
Nasikia Arusha alikuwa na seska yake na hakuendelea na kazi. Maana unajua pia Arusha hakuna hela tena. Labda uibe korosho, tende, vitu kama eh?
Unajuaje Arusha kuna hela?
Arusha pia kuna wauni.
Kweli Steve, asante sana. Wiki ijayo bila shaka Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kukutana tena pamoja.
Asante, nashukuru. Amen, amen.
Tujue je, ulipowafikia wazazi kulikuwaje?
Amen, amen.